Basi bibi nitamkuta muda anashika mkongojo sasa hivi, kumbe mambo ndo kwanza anaendelea kusonga.
Na unajua sisi wasanii waga hatuna kikomo. Ikiwa mimba ni msanii, mtoto mchanga msanii, mtoto wa shule msanii, mama, mdada, kaka, babu nini. Lakini sasa hivi miguu pia inanisumbua. Nimeona bora nikae nilee wajukuu. Unafanya sasa, wewe unaifanya ndio mbaya au aliye nani? Wameshazoea. Pale uwanja wa ndege alivyofariki, kaona nyumba ya urithi sintaiweza. Mashuhuri wametokea kaona mtu na shoga yake.
Wasanii wengi.
Yani sisi waga sielewi kwa kweli yule mtoto Mungu, mashallah wazazi wake walimlea vizuri. Wasanii wengi.
Mama, niambie basi nifanye. Mama, mama, niambie basi, sema nifanye nini? Niambie. Mama, mwite hata bundi. Bundi ana uwezo wa kutusaidia mama.
Exclusive za Imelda Mtema.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Motelo. Kila siku watu wanasema jungu kuu alikosi ukoko, na nimeona leo ni vema kabisa kumtafuta mkongwe wa filamu Tanzania, mkongwe wa sanaa za maonyesho Tanzania. Hapa namuongelea Fatuma Makongoro. Mimi namjua Fatuma Makongoro, wengine wanamjua Bi Mwenda, lakini sasa hivi pia yuko kwenye tamthilia ya Uba. Tutaenda kuzungumza naye mambo mawili matatu, anaendeleaje? Unajua ni kwenye zile filamu au kwenye michezo ya kuigiza ile ya kawaida ndio tunazoea kuiona, hatumuoni, tunamuona kwenye tamthilia. Sasa tutaenda kuzungumza naye vitu viwili vitatu, anaendeleaje? Mimi namuona yuko fit, kwa hiyo tukaongee naye alafu tuweze kujua vitu vingi vinavyoendelea nyuma ya panzia. Bi Mwenda, habari za siku?
Nzuri, habari yako?
Salama, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Nilijua basi bibi nitamkuta muda anashika mkongojo sasa hivi, kumbe mambo ndo kwanza anaendelea kusonga.
Mjini hamna mzee. Mjini hamna mzee.
Mzee ni wapi?
Mwisho Chalinze.
Unaendeleaje lakini?
Mimi namshukuru Mungu.
Najua umehama kidogo mjini kwa muda mrefu, umehamia kwako, huko kunaendeleaje? Unafuga, unafanya nini?
Kule kwa kweli ndio unafuga mifugo midogo midogo, sio kusema eti kwamba unafuga kivile. Kuna kuku wangapi wangapi hao wa kienyeji na mbuzi, nafuga na kanga na bata. Alhamdulillah.
Bi Mwenda, sasa tukipiga mahesabu kwenye kuigiza una muda gani sasa?
Unajua tangu nianze kuigiza nilianza mwaka ya 1998 tukiwa Kaole.
Kwa una miaka yani zaidi ya, tunaenda kupeka zaidi ya 30 na kitu.
Mashallah.
Ni 30 na kitu au 20 na bado, inakuwa ni 26 basi.
30 bado. Au 25 fanya.
Hebu niambie basi, kwenye sanaa kila kitu bwana, kina mtu anafurahia pale kwenye kazi yake. Kwa miaka yote ya 20, miaka mingi kwenye sanaa yako nini ambacho umekitengeneza?
Unajua zamani pale sijui ilikuwa ni utenda nyewe wenyewe, sijui wazungu mnasema utendawazi, sijui nini. Kwa kweli sanaa ilikuwa ngumu kwa wasanii kwenye filamu. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu ilivyokuja hizi tamthilia hizi, sana sana tamthilia ya Huba, mashallah imetunyanyua. Nadhani wasanii ambao wako kwenye tamthilia ya Huba hawezi wakaongopa kusema eti kwamba riziki inawakosa. Tunawashukuru viongozi wetu akina Bosi Azizi, Rashidi na Lulu. Kwa kweli wanaturidhisha, wanatupa kitu ambacho Kinafanya na sisi tunakuwa na moyo wa kufanya kazi.
Tuseme kwa lugha nyingine maisha yanaendelea kama kawaida.
Maisha kama kawa.
Maana mwingine akisema kwa sababu Bi Mwenda mimi sasa hivi ni mzee, ni mtu mzima, basi mwingine akajiona kwamba labda sifai kuigiza, lakini bado unaendelea na kipato chako unakipata.
Na unajua sisi wasanii waga hatuna kikomo, hatuna kustaafu. Ikiwa mimba ni msanii, mtoto mchanga msanii, mtoto wa shule msanii, mama, mdada, kaka, babu, nini. Hivyo hivyo ni mradi tu ujiheshimu na uheshimu watu ambao wanakupa kazi, nadhani hautakosa sehemu ya kupatia riziki kwa kweli.
Bi Mwenda, ila katika sasa hivi katika mambo mengi matukio ya mjini sikuoni tofauti na zamani. Zamani kwa nakuona matukio fulani ya wasanii unakuwepo. Kwa nini sasa hivi imekuwa hivyo?
Imelida mwanangu. Sasa hivi naitwa bibi, tena bibi mara mbili. Bado tena niko kwenye makongamano ya wasanii ya nini. Nimewachia watoto pia waendelee. Kipindi hicho na mimi nilikuwa na nguvu zangu na nini. Nilikuwa natembea nafanya kwenye maonesho manini, lakini sasa hivi miguu pia inanisumbua. Nimeona bora nikae nilee wajukuu.
Mama, nisikilize mamangu mzuri. Sasa ukikataa kusaidiwa, utaponaje mama? Utaponaje? Niambie, mwite hata mama mkubwa aje atusaidie.
Wachokozi au madirector wachokozi. Unajua mimi sio mchawi, mchawi mwandishi. Sana sana mwandishi ndio mchawi. Maana si ndio anakuandikia, wewe anakuletea, unafanya. Sasa wewe unaifanya ndio mbaya au aliye nani?
Na wewe kukataa uwezo.
Sasa nikatae ya nini? Kwani mimi si tunamsema yule pale aliyokaa pembeni.
Na kwenye hii Bi Mwenda inakutengenezeaje pia kwenye jamii? Maana toka unafahamika Kaole mpaka hivi leo.
Wameshazoea. Wala hata sipati tabu wala shida sana. Mimi naona ni mle mle. Hapo sasa siri moja nikupe. Mtu akinipa sini nyingine labda ya upole ya nini, sintaifanyia, sielewi kama nitaimudu kuitendea haki kama ambavyo nacheza hivi.
Na kwenye maisha ya kawaida ya ukweli, hivyo ni mkali hivyo hivyo, yani hivyo unavyo, maana hauwezi kuongea bila kupayuka, hauwezi kuongea bila kufanya maisha ya kawaida yako.
Mie ni mtu sasa kule kupauka kule ni script ambayo inakufanya uwe vile. Lakini kirudi yule pale akiwa kwenye TV ni Bi Mwenda au Bisikitu. Lakini akiwa katika maisha ya kawaida kama sasa hivi, si unaona umetangulia kuniita Fatuma, ndio nakuwa Fatuma. Siko vile.
Nataka kujua changamoto ambazo ulizozipata huko nyuma kabla watu wakutambua hichi ni kazi.
Mwandishi ni nyingi. Ni nyingi, yani kikuhadithia huwezi amini. Niliwahi kupigwa, kuzomewa, kutukanwa, kufanya nini. Lakini yote hayo nikayaona ni mambo ya kawaida tu.
Na hujai kama labda nyumba ukapanga wakakuona kwenye TV wakaanza kufukuza?
Uzuri sijawahi kuanza kupanga maishani mwangu. Nilikuwa naishi na mume wangu marehemu pale uwanja wa ndege. Alivyofariki kaona nyumba ya urithi sintaiweza, na mimi nikajipatia sehemu ya kupata kiwanja nikajenga. Sasa hivi niko kwangu, sijawahi kupanga hapa Dar es Salaam kwa kweli.
Na Bi Mwenda una watoto wangapi?
Nilizaa watoto watatu, mmoja alifariki, wamebaki wawili.
Na ni wakubwa kabisa.
Mibabu na mibibi. Maana huyo mtoto wangu marehemu wa kwanza alizaa mwanae na mwanae akazaa huyo mjukuu wangu. Si unasikia mimi na vitukusi.
Kwa hiyo una vitukuu.
Wananiita mama mkubwa.
Okay, Bi Mwenda, labda kuna kitu gani unakimisi kutoka Kaole?
Kwa kweli Kaole na misi kwa ajili ya nini? Tulivyokuwa. Maana unajua wasanii wengi mashuhuri wametokea Kaole. Hapo na Kaole tulikuwa na upendo sana kwa kweli. Maana ile chips ambayo ulikuwa unaiona ya shilingi 2500 tulikuwa tunaila karibuni watu watano. Lakini kila mtu karidhika. Yaani ule umoja ambao tulikuwa nao kwa kweli Ulikuwa unavutia sana, ambao huwezi ukaukuta sasa hivi watu wasanii wanao hata siku moja hapana.
Okay, sasa uliniambia kuhusu Uba, umezungumza kuhusu Uba. Kwenye Uba uko una miaka mingapi ndani ya Uba?
Huu mwaka wa 7.
Mwaka wa 7.
Tangu 2016. Miaka mingapi? 7 hivi.
Muda mwingi. Na imekutendea haki kweli katika maisha yako?
Alhamdulillah, kwa kweli sio siri. Yaani katika tamthilia ambazo watu wanatembea kifua mbele ni wasanii wa Huba. Maana tuna haki ya kulinga kila sehemu na kujivunia wa mabosi wetu jinsi wanavyotujali sisi.
Basi mwisho, Bi Mwenda, ungeambia watu waendelee kukufuatilia Uba sehemu gani, station gani, ili basi waendelee kupata uondo wa kwako wewe na Doris.
Mimi niko Huba katika station ya DSTV Maisha Magic Bongo namba 160 au 144 kuanzia saa 3 siku za kawaida, marudio saa 7 mchana, Jumamosi marudio kuanzia saa 10 mpaka saa 11. Mnakaribishwa sana mwangalie mambo ya Doris na mama yake Biskitu.
Na mwisho kabisa, Doris alinielezea uhusiano wenu wewe na yeye, alisema kweli nje ya kamera ni watu ambao mnaishi kama mama na mtoto.
Ndio maana wengi waga wananiambia kwamba hapana, Doris sio kwamba msanii mwenzio ni mwanao. Maana ukitukuta tumekaa ni kama mtu na shoga yake. Yaani sisi waga sielewi kwa kweli yule mtoto Mungu, mashallah wazazi wake walimlea vizuri. Ana upendo wa dhati. Tunakaa, tunaongea, tunafanya nini. Unaweza ukakuta mimi nimetoka kwangu kule Kivule, nimekuja nimeshinda kwa Doris na nimelala. Na yeye anatoka kwake huku Tabata anakuja kule, tunashinda, tunacheka. Utafikiri wewe ndo wazimu. Huwezi amini, ana upendo Mungu, mashallah wazazi wake walimlea vizuri.
Na mimi naomba nikushukuru sana Bi Mwenda, asante kwa muda wako, asante kwa kuwa
Kwani wewe unaitwa nani?
nikifunga kipindi utasikia.
Naambia sasa hivi nimekupenda bure.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, tunapokutana na watu ambao mmefanya kazi muda mrefu, mnafurahi, mnacheka na mnapata muda mwingi wa kuzungumza mambo mawili matatu. Basi huyu ni Bi Mwenda ambaye kwa sasa hivi pia ni mmoja ambaye anaika kwenye tamthilia ya Uba, na amewasisitiza basi msiache kuangalia Uba, mumuone yeye na vituko vyake na Doris, lakini nje ya kamera ni watu ambao wanapendana sana. Mimi naomba sana nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Imelda Mtema. Naomba sana nishukuru uongozi wa Uba kwa kuweza kunipa pia nafasi ya kukutana uso kwa uso na wasanii wake na kuweza kufanya mambo yetu mawili matatu. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye na Motel. Mimi langu ni moja tu, endelea kutizama Global TV.
Unajua yule mtoto wa kike kule anafanyiwa tambiko. Inabidi tukae pamoja tuyazuie ya kuyazulika. Sasa haya. Baba yetu uliye mbinguni, umetuma Roho Mtakatifu kuja kwa huyu mgeni wetu ili tuweze kumtoa mapepo aliyokuwa nayo, ili kusudi.
Asante Yesu.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.